Politics aside, now activists and grieving families in Mombasa have raised alarm over surge in femicide cases in the county and across Kenya. This following the brutal killings of two females, a pregnant woman and an 11-year-old girl. And as KUTV's Ochieng Cynthia reports, their concerns were voiced on Monday outside the Coast General Teaching and Referral Hospital morgue shortly after a post-mortem examination was conducted on the body of 36-year-old Elizabeth Nina.
Outside the Coast General Teaching and Referral Hospital morgue, pain speaks louder than words. Families and activists gathered to demand answers following the brutal killing of a 36-year-old Elizabeth Nina.
Nataka haki ya dada yangu tafadhali.
According to the sister, Evelyn Kamane, Nina's body was discovered dumped in an unfinished building in the Senti Kumi area of Shelly Beach, Likoni sub-county. Preliminary police report indicate that Nina sustained bruises on her face and swelling on her right ear. Injuries believed to have been inflicted using a blunt object.
Mimi nilikuwa sijui chochote, maanake akituaga alituaga yuenda kusherehekea Idi. Sasa wao wakanipigia wakaniuliza kama nina habari yoyote, maanake ilikuwa imerushwa Facebook. Kuna msichana ameuawa na akarushwa huko Senti Kumi. Yeye akiondoka aliniaga yuenda kusherehekea sikukuu na mimi nilibaki na mtoto wake.
Human rights defender Salim Hemed termed the two cases as a reflection of a disturbing pattern of violence against women and girls. This is as Walid Sketi of Vocal Africa criticized the Office of Women Representative for its silence.
Kama Nina mwanamke mjamzito ana kiumbe kwenye tumbo, leo hii wamlala, baada ya hapo wamuua. Kile kiumbe ndani ya tumbo pia kimekufa, kimekukosea nini kile kiumbe? Kwa hivyo sisi kama watetezi tunachokitaka ni haki.
The office of the women rep is not a fashionable office. It is an office of action. It is not an office that needs to be politicized. It is an office that needs to be seen to be working to protect and amplify the voices of women. Mpaka saa hii kile ambacho tumekiona ni kwamba women rep hakuna jambo lolote ambalo amelifanya kuhakikisha ya kwamba ana push for the perpetrators to be brought to book so that the family can get justice.
Walid urged leaders to prioritize concrete measures to address what he described as heinous crimes rather than engaging in public relations efforts.
Tuna viongozi ambao janga likitokea, the best thing watafanya is PR, come, cry with the families and leave. What we are saying and what we want, tunataka kuona action ikifanyika. What we are calling for is action, and we are calling our security officers wahakikishe kwamba they are working around the clock ili perpetrators wapatikane.
Consequently, Francis Ouma, a rapid response officer with Muslim for Human Rights, called on the president to declare gender-based violence a national disaster.
Hii ni janga la kitaifa. Tunataka Security Parliamentary Committee waje down watuelezee ni nini inafanyika hivi sasa. Hatuna imani na vyombo vya dola sasa hapa Mombasa. Mtoto wa kike ako endangered, kila kukicha watu wanabakwa, wanauawa, na hii yote wanaangalia serikali wamenyamaza kimya, na mpaka wa leo hatujaona mtu yote ameshikwa.
The families now want investigations to be done thoroughly into the matter. Ochieng Cynthia, KUTV.